Kilitaka kujitokeza kikundi cha vijana ambao nadhani niite ni malimbukeni, vijana ambao akikosewa yeye anaenda kumwita rafiki yake ili waje walipize kisasi. Juzi usiku, kwa maana ile siku ya Idi, walijitokeza vijana wapatao kati ya 30 mpaka 40 ambao walianzia eneo la Magomeni na baadaye wakafika mpaka Komasho wakiwa wanatafuta watu ambao wanadhani waliwakosea. Chimbuko ni vijana wawili wa bodaboda ambao waligombana wakapishana lugha. Mmoja anatoka eneo la Magomeni na mwingine anatoka mitaa mingine tofauti, hasa maeneo ya Komasho. Kufuatia hali ile, kila mtu alienda kuwaambia watu wa upande wake, yani ni aina fulani ya ubabe, ubabe uliojaa ulimbukeni, kwa sababu matukio haya sio ya siku hizi, yalikuwa ya miaka iliyopita. Kwa hiyo baada ya kwenda kuwaambia wenzake, hasa wale wa Magomeni, wakatoka na nguvu kubwa sasa kwenda kuwatafuta hao ambao wanaonekana wamemfanyia ndivyo sivyo mwenzao. Sasa kwa sababu walitoka mwenye rungu, mwenye gongo, mwenye sime, kwa lengo la kuwatafuta hao wanaoonekana wamemkosea wenzao, hali hii isingeweza kuendelea bila kuleta taharuki kwa watu waliokuwa wanaendelea kuburudika, kwa sababu ilikuwa majira ya saa 6 usiku, saa 5, 6 mpaka saa 7. Hali ile ilitengeneza taharuki kwa watu ambao walikuwa wanaendelea kuburudika na sherehe. Wengi wakaanza kukimbia ovyo, lakini tunashukuru Mungu kwamba hatukupata mtu ambaye alijeruhiwa, kwa sababu hata wale ambao walikuwa wanawatafuta kwa bahati nzuri hawakufanikiwa kuwapata. Hata hivyo, kwa kuwa huu ulikuwa ni uhalifu kama ulivyo uhalifu mwingine, tulianzisha msako maalum, ambapo kwenye msako huu juzi usiku tulikamata watu 20, kwa maana ile siku ya Idi kamata vijana 20, lakini pia na kwenye Idi pili tulikamata vijana wengine zaidi ya 10. Na tuliwakamataje? Wale wa siku ya kwanza kwenye msako ule wako waliofanikiwa kukutana na askari. Katika kukurupushana walipojaribu kukimbia tulikamata vijana watatu. Wale watatu waliokamatwa wakaanza kuelekeza wenzao nyumba moja baada ya nyingine, zoezi ambalo liliendelea mpaka jana. Hali ile si hali ya kufurahisha, kwa sababu pamoja na kwamba hawa tunavyoona ni vitoto, lakini kwa siku za usoni hawa wanaweza kuja kwa wahalifu wakubwa, kwa kuwa wanapoamua kutatua tatizo kwa kutumia njia ya kihalifu, hawa wanajijengea kale kama zoea ka kufanya uhalifu ambao leo ni uhalifu wa kumtafuta mwenzake alipize kisasi, kesho utakuwa uhalifu wa kujitafutia kipato. Sasa hawa waliokamatwa hao lazima tushughulika nao ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Nimepokea simu nyingi za wazazi, wengine wakisema mwanangu amekamatwa, unajua huyo ni mwanafunzi, unajua huyo alitoka tu kwenda kushiriki na wenzake, sasa huyo ndo anaiga mikumbo. Mzazi, mkanye mwanao kabla hajatoka kwenda kufanya jambo ambalo haliko kisheria, kwa sababu kama wewe umeshindwa kumkanya, basi mwache sisi ambao ndo ulimwengu tulioko huku nje tumrekebishe arudi kwenye mstari, kwa sababu tukikuacha uendelee naye kwa staili hii, baadaye atakuja kukushinda. Kwa hiyo wazazi ni wasihi waendelee kuwakanya watoto, waendelee kuwataka watoto wao wakue kwa mujibu wa maadili ya Kiafrika, lakini pia kwa imani ya dini zetu. Sasa kama mtoto kafunga mwezi mzima, alafu siku ya kufungulia anabeba panga anaenda kukata wenzake, hakuna ubishi kwamba funga yote inakuwa imeharibiwa na kitendo cha siku moja ambacho sio kusudio la mzazi.
Ni vyema wazazi tukaendelea kuwaonya vijana wetu ili wasiingie kwenye makundi ambayo yatakuja kukinzana na sheria. Lakini nihitimishe kwa kusema nawashukuru sana Wanatanga kwa sababu waliitikia ile rai yetu ya kusherekea sikukuu ya Idi kwa amani na utulivu. Hiki kilichojitokeza ni kikundi kidogo ambacho na hakika watapeleka kwa ujumbe kwa wenzao ambao